Walk with us, start the meeting with us.
Kutokana na ongezeko la hatari ya saratani nchini, haswa saratani ya matiti kwa wanawake, Chuo Kikuu cha Kenyatta kimewajumuisha watafiti kutoka vyuo tofauti nchini ili kujadili mipango ya kubuni taratibu zitakazotumika kwa matibabu ya saratani. Profesa Caroline Lagat aliyemwakilisha makamu chansela Paul Wainaina kwa hotuba yake alieleza kuwa kongamano hili litavunja pengo kati ya matayarisho ya maabara na utekelezaji kwenye hospitali na kwa matibabu.
This symposium recognizes the crucial link between cancer research and clinical work. The insights gained from molecular research must seamlessly integrate into clinical practice to enhance diagnostics, treatment strategies, and patient care.
Mkutano huu unaweka msingi wa kutoa mikakati ya kupambana na saratani Afrika licha ya changamoto ikiwemo idadi kubwa ya watu inayochangia uwepo wa ugumu wa kutoa matibabu ya msingi kwa wagonjwa wanaougua saratani.
And we are seated here for the next 3 days. We will be unpacking cancer through different discussions that we are going to have, right from how the people who are suppliers and industry is seeing it, and they are here. We will hear what is happening in research institutes. They are here. The KEMRIs are here. We will hear what other universities, Mount Kenya and other university, Moi, I've seen a number of them here.
Kulingana na Daktari Victor Oria, Kenya ikiwa miongoni mwa nchi za Afrika zinazoendelea kukua, vifaa vingi vinavyotumika kwa matibabu ya saratani hununuliwa kutoka uzunguni. Mkutano huu utasaidia kukuza maarifa zitakazosaidia katika ubunifu na utengenezaji wa vifaa vya matibabu Afrika.
We do import a lot of the things that we use in this country to treat this disease, to diagnose this disease. And where do these things come from? Somebody somewhere in England, in the United States, in Germany, or even France, they're sitting in a lab and designing these things, and then we buy it from them. But we can do it here, because from all the faces that I see here, I see brilliant minds and people who can do something to tackle the menace in this country.
Juhudi za viongozi na washikadau katika sekta ya afya za kupambana na vikwazo kwenye uchunguzi wa saratani ni jambo la muhimu linalohitajika kupewa kipaumbele. Aidha, kuna haja ya kutoa mafunzo ya afya kwa umma ili kuzidisha ufahamu wao kuhusu umuhimu wa kufanya uchunguzi wa saratani. Anyango Sylvia, Runinga.